Karibu Tuzo Online.
Kidogo kidogo. Hello. Can we talk please? Mambo. Mambo.
Poa.
Ubaya Ubwela, can you join? Come on. Ubaya Ubwela.
Jambo.
Mambo.
Poa.
You good?
Yes.
Are you Simba?
Yes.
Wow.
Number one.
How was the game today?
Very good.
Good, very good.
Yes.
What was your favorite player? Number 10.
Number 10. Yes.
Jean Charles.
Yes.
Did you know his name?
No.
You don't know. And the one who scored?
What?
The one who scored today? Number 10.
Number 10?
Yeah.
He scored?
Yeah.
Yes, number 10 scored.
What's your name?
Elina.
Elima.
Elina.
Okay, let's go. Mambo.
Poa.
Uko poa?
Freshi.
Ah, unaitwa nani? Unaitwa nani?
What?
What's your name?
Amalie.
Amalia, where are you from?
Norway.
Norway. Why just choose Simba?
We like Simba very much.
Why?
They are a very good team. They have good footwork.
Are you satisfied of today's performance?
Today's performance, Very good.
Yes. Really?
Yes, I like the goal.
Only one goal, and you were satisfied?
Yes, we were satisfied that it was a win.
Okay, how did you see? How did you analyze the opponent?
Sorry?
How did you analyze the opponent?
The opening? The opening was strong.
Opponent, Stellenbosch, how did you see them?
Not so good as Simba.
Not so good. Are you expecting to qualify to the final?
Yes, I think they will go to the final.
Really?
Simba will go to the final.
Simba?
Yes.
Will
go to the final.
And win. I'll find you. Okay, Ubaya Ubwela. Hi.
Hi.
Are you good?
Yeah, and you?
Yeah, well, I'm good. What's your name?
Selina.
Selina.
Yeah.
Why you just chose Simba and not other club in Tanzania?
Simba.
Simba.
Yeah.
What did you know it?
What?
Where did you know it and when?
When?
Did you know Simba?
Oh, couple of months ago we were gonna see Simba and Yanga in Dar es Salaam.
In Dar es Salaam.
Yeah, but
Simba lost, but you just chose Simba.
Yeah.
How do you see the performance today?
Really good.
Really good.
Yeah. It was exciting.
Exciting.
Yeah.
Your favorite player?
Number 38.
38.
Yeah.
Kibu Dennis.
Ndio.
Mkanaji.
Ndio.
Give me a word.
I don't know. I don't understand.
Yeah, no.
No.
Even a bit, just a little.
Kidogo.
Kidogo kidogo, neno kidogo.
Kidogo. Ndio.
To Kibu.
I don't know.
Player number 38.
Yeah.
Any word to him?
What?
Any word to him?
Any way to him?
Any word to him?
Any word to him? I don't know. I understand.
You don't have. Okay, thank you.
Yeah, okay.
Okay, bana hao ni okay, ni wageni pia ambao wamejitokeza hapa katika dimba la New Amaan Complex kuja kuwashuhudia wekundu wa Msimbazi Simba wakijimwamba faina kujimwaimwai kuitafuta fainali ya kombe la shirikisho.
Asante sana. Asante sana.
Umefurahi lakini?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, nikikosa kushukuru nitakuwa mkosefu wa fadhila. Kwa sababu hata goli moja pia ni goli, kwa hiyo inabidi tushukuru kwa sababu kuna wenzetu jana walicheza na hakukuwa na goli lolote. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie mechi ijayo tarehe 27 tufanye vizuri. Lakini nina matumaini na timu yangu.
Matumaini fainali mnavuka.
Vibaya sana. Na matumaini bado na timu yangu. Na matumaini makubwa sana.
Wanakupa matumaini na ni kama vile leo wana Simba wengi wametoka hawana furaha. Kipi kinachoendelea kukupa matumaini ya kutoishia hapa na kwenda fainali?
Matumaini ananipa kwa sababu jana pia kulikuwa na mechi nyingi ambazo ni kubwa kubwa na watu wamecheza na hawakupata goli hata moja. Lakini sisi leo tumecheza, Mwenyezi Mungu kajalia tumepata goli moja. Kwa maana yetu tunafurahia bado ushindi wetu wa goli moja. Bado ni goli.
Ulivyowaona Stellenbosch, mna uwezo wa kuamudu wakiwa nyumbani kwao?
Mwenyezi Mungu akijalia tutaongeza mbili kwao.
Kwamba hapa mmepata moja, ugenini mbili.
Kwao tunapata mbili, tutakuwa na nguvu zaidi.
Bana, jeuri unaitoa wapi hiyo?
Sijawahi kuikatia tamaa Simba yangu.
Jeuri unaitoa wapi?
Sijawahi kuikatia tamaa. Sijawahi kuikatia tamaa.
Bana, leo kwanza performance za wachezaji mmoja mmoja, yupi ambaye kila ulikuwa ukikaa unatamani kila mchezaji acheze kama huyu?
Mpanzu. Mpanzu alikuwa fiti.
Yeah,
Kibu pia alikuwa vizuri sana. Hata wao wachezaji wote kwa ufupi walikuwa vizuri. Sema tu ndo Ateba kujaliwa ile nafasi basi. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Budo leo kacheza.
Budo kacheza japo kwa hajanifurahisha sana lakini ndo mchezaji tena. Kafanyaje?
Kipi kimemkumba Budo na alivyokuja alikuwa na imbwa kweli kweli?
Pengine labda kimo chake kwa leo naona labda kama kimekumumukumu kutokana na watu warefu zaidi.
Kwa hiyo wamekutana na watu warefu.
Ya.
Simba si mna watu warefu na nyie wale wazee?
Striker mrefu kuliko goli.
Mnaye.
Si umemwona lakini naye kafanya mambo yake. Tunashukuru. Tunashukuru.
Dada nani?
Naitwa Damo.
Damo. Wa Dar es Salaam ama Magomeni.
Wa Dar es Salaam Magomeni.
Mpira pesa hiyo.
Magomeni. Naam. Naam.
Safari tunayo leo ama kesho?
Kesho inshallah. Kesho inshallah.
Wasalimia wa Magomeni.
Haya, asante sana.
Haya bana.
Kwa tokeo hili hatujalizika sana, kutokana sio matarajio yetu kupata goli moja.
Mlitarajia goli ngapi leo?
Tulitarajia goli tatu, lakini zimeshindikana kutokana na wenzetu wanaweza nao kama sisi. Tumeshindana kwenye mashindano, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumepata goli moja. Hatuwezi kukataa au tuwezi kukubali, tushapata. Inawezekana hata uko kwao na sisi vile vile tukafunga vile, yote yanawezekana.
Mkafunga kuna kwao.
Yote yanawezekana, hakuna kubwa kwenye mpira, yote yanawezekana.
Lakini mmetengeneza nafasi nyingi sana leo.
Sawa, na magoli mawili tumekosa, tumekataliwa. Au kuyaona? Wewe ulikuwepo uwanjani au umeyaona bwana?
Bana mimi sijaona bana.
Hujaliona au kweli? Wewe umeliona.
Ni kama Jean Charles leo hivi hakuwa vizuri licha ya kufunga nafasi ya mwisho tu ile unaweka.
Sawa, lakini kwenye mpira kuna vitu vyote hivyo inawezekana. Ndio maana kakosa. Lakini bado hatujafa moyo, tuna uwezo wa kwenda huko na tukapambana vile vile na matokeo yakaja mazuri. Yote uwezo upo.
Jamaa, kwa namna ambavyo umeona uhakika angalau kupata sare ugenini upo?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu upo. Na uwezo wa mpira na wachezaji wetu jinsi tunavyowaamini. Uwezo upo. Kwa sababu kila mtu kujipanga, uwezo anao na tutatoka tu.
Uwezo wanao wachezaji wetu.
Huu mwaka huu FAINALI sisi tunaingia na yani hatuna wasiwasi.
Elie Mpanzu Kibisawala umemwona?
Mpanzu si umemuona balaa lake, hujaliona hapo uwanjani, unafikiri kama ndo watu wote walikuwa wanacheza, ingekuwa kama Mpanzu shughuli ilikuwa tumemaliza leo.
Kwa hiyo unataka uwe na Mpanzu wengi ndani ya kikosi.
Mpanzu namna hiyo ukipatikana na Mpanzu mwingine na Mpanzu mwingine.
Mpanzu beki, Mpanzu kiungo.
Wewe acha mtoto kacheza mpira leo anastahili zawadi.
Wewe kama ukipewa nafasi ya kumpa zawadi utampa zawadi gani Mpanzu?
Mie nitamzadia hata hela.
Hela. Kama shilingi ngapi kwa kazi ya leo?
100,000.
100,000. Sasa 100,000 anaenda kununua nini?
Kununua atanunua, si zawadi, kwani zawadi ina kima bwana?
Zawadi haichagui.
Haichagui.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela mwanangu. Haina maneno.
Haina baya.
Ushindi mpaka twende huko kwao, tukirudi tutajua.
Da leo leo au bado tupo?
Tunaangalia usafiri kama upo.
Unaangalia usafiri. Basi mimi nikushukuru sana bana.
Haina shida.
Haya, niongee na Faza huyu hapa bana. Faza, mambo ni aje Faza?
Poa poa, niambie.
Uko poa?
Shwari shwari.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela mzee.
Mbona kama umechoka hivi?
Ah, furaha imekuwa nusu. Furaha imekuwa nusu mzee.
Yaani furaha imekuwa nusu. How?
Ateba bwana, Ateba ilitakiwa akamilishe ile furaha pale mwishoni, lakini kazi imekuwa sio kazi, ila sio mbaya kwa sababu ni wazuri.
Kivipi? Teba yule.
Leo walikuwa na game nzuri jamaa, kwa game yao waliocheza wamestahili kupata hichi. Kwa hiyo kwao ni advantage na tunaenda kwao, lolote linaweza likatokea.
Kwa namna ambavyo umeuona, achana na lolote linaweza kutokea. Matumaini yapo ya kwenda nusu ya kwenda FAINALI.
Ujue mpira wa Kiafrika wa ugenini bwana, wa ugenini na wa nyumbani wa nyumbani. Kwa hiyo tunaenda kwao, yeye nyumbani kwake. Kwa hiyo sisi tunaenda kupambana, ndicho ambacho kikubwa, tunaenda kupambana. Kwa mazingira haya ni kwenda kupambana, kwa sababu ukishaanzia nyumbani kwako umeshindwa kupata ushindi wa kutosha, maana yake unapoenda ugenini tutegemee lolote, aidha ukapambana ufanikiwe au upambane mwisho wa siku basi. Lakini mimi naamini kwa timu yangu ninavyoiona, bado tunaweza tukapata matokeo kule kule ugenini.
Lakini jamani wagumu kweli kweli, wamemtoa Zamalek bila kupata goli lolote.
Jamaa wamecheza vizuri.
Leo mmepata goli lakini hujafurahi bana.
Ah, furaha sina kwa kweli. Ila jamaa leo wamekuwa na game nzuri. Siwezi kuwa mbishi, yani siwezi kukataa kwamba walikuwa na game nzuri sana.
Walikuwa na game mzuri au mmepoteza nafasi?
No, mimi naweza kusema walikuwa na game nzuri kwa sababu tulikuwa tupate nafasi nyingi zaidi kuliko tulizozipata. Kwa wameweza, yani kama game plan yao imefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Na kwa mechi za mtu yuko nyumbani kwake, ukicheza amekufunga goli moja, bado una advantage ya kupata matokeo nyumbani kwako. Yes.
Yes.
Iko hivyo.
Mchezo ujao mfanye nini ili msiishie hapa mwende FAINALI?
Ah, mchezo ujao kiongozi, hata tuone itakavyokuwa. Hata yani hauelezeki, maana jamaa kwa jinsi nilivyoona leo, labda kama itokee tofauti na performance yao ya leo.
Ndio.
Ila kama performance hii itaenda kuperform zaidi ya hapa, basi jamaa sidhani kama tunaweza, yani kazi inaweza ikawa ngumu sana.
Kazi ngumu.
Kazi ngumu kaka.
Da. Bana hongera lakini pole sana kwa sababu hujafurahi bana.
Kazi ngumu. Shukrani, shukrani, shukrani.
Mdada ubaya umependeza.
Asante.
Goli moja umefurahia?
Sijafurahi.
Kwa nini tena?
Sijafurahi kwa sababu tumepata ushindi mwembamba. Angalau tungepata mawili hivi au matatu ingekuwa fresh. Lakini tunashukuru Mungu, alhamdulillah tumeshinda hata hilo moja.
Umeshinda hata hilo moja. Umetokea Dar au hapa hapa?
Nimetoka Dar es Salaam.
Umetoka Dar. Kwa hiyo unaondoka leo mara baada ya kutokufurahi sana au bado upo?
Hapana, naondoka kesho, bado nipo.
Wewe leo bana nani kakufurahisha?
Leo nifurahisha.
Piga kwanza vuvuzela kabla hujamtaja kwanza.
La kwanza, piga jengine.
Mpanzu, Mpanzu, Mpanzu.
Haya bwana, wana Simba kila ninayemuona hana furaha na mmeshinda.
Furaha ipo, furaha ipo sana tu. Na tumeshinda kwa ushindi mkubwa japokuwa goli moja. Tegemeo tulikuwa tuwapige japo tatu wale wa South. Lakini tumeshinda goli moja, yote ni mipango ya Allah.
Ndio. Kipi kimekwamisha goli tatu zisipatikane leo?
Goli tatu yote ni mipango ya Allah, kwa sababu mipango tayari imeshapangiliwa na yote ni matokeo.
Ishapangiliwa.
Kwa hiyo tukubaliane na matokeo.
Ndio bana, turudi kidogo tumpishe afande. Bwana, goli tatu ni mipango Allah, lakini Simba bado gonjwa la kukosa nafasi linaendelea. Unadhani suluhisho ni nini?
Suluhisho ni kocha kukaa na management ya kocha yote kai ifunze, yani iwafunze wachezaji vizuri na kupata fitness ya wachezaji ili wachezaji wakapata uzoefu wa kushinda zaidi na kuwini magoli.
Hilo linatosha.
Hilo linatosha. Wachezaji wawe na fitness zaidi ya ushindani.
Bana Musa Pinpin Camara, wakati timu inahitaji angalau kuongeza goli la pili, ni kama alikuwa anapoteza muda. Wewe ulikuwa unajisikiaje?
Kiukweli Musa Pinpin Camara yule ni goalkeeper, hatuwezi kumlaumu kwa sababu yeye ndo anaona uzuri pale uwanjani kuliko sisi mashabiki. Kwa hiyo tuseme kwamba Musa Pinpin Camara wala hatuwezi kumlaumu kama mashabiki.
Bana, shukrani sana.
Shukrani sana.
Bana.